Yanga tayari imeshaanza kufanya usajili wa Yanga ya baadaye. Nikizungumza hivi unaweza usinielewe, lakini ukweli ndio huo kwamba Dar es Salaam Young Africans tayari wameshaanza kutengeneza Yanga ya baadaye. Hii ni baada ya kocha mkuu wa timu hiyo Miguel GAMONDI kuamua kuwa anafanya mazoezi na vijana wa under 20 pamoja na under 17 pale wachezaji wa timu ya wakubwa ambao wanakuwa wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa na timu za taifa mbalimbali wakiwa wameondoka kwenye timu hiyo, basi wale ambao wanasalia wa timu kubwa huwa wanachanganywa na vijana wa under 20 pamoja na under 17. Miguel GAMONDI amesema kuwa kuamua kufanya mazoezi na vijana hao ni kutengeneza Yanga ya kesho ambayo itakuwa na ushindani, lakini pia kuwatengenezea uwezo wa kujiamini vijana hao, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi zinazokuja wakati wa mechi za Mapinduzi Cup, mara nyingi huwa Yanga wanatumia vijana wa under 20 na under 17. Sasa wanapokuwa wanafanya mazoezi na timu kubwa, mara nyingi wanakuwa na uwezo wa kujiamini, hata baadaye unapokuwa unawapa mechi wanakuwa hawana mambo yale ya kuogopa ogopa, na ndio maana ukiangalia kwa sasa Miguel GAMONDI amekuwa akifanya sana kazi na vijana wa under 20 pamoja under 17 kipindi pale timu ya wakubwa wengine wanapokuwa wameondoka, hasa wakati ukiangalia watu kama kina Clement Mzize ambao walitokea under 20 wakifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Yanga wameanza kutengeneza Yanga ya kesho kupitia vijana wao under 20 pamoja na under 17, wakati huu ambapo kina Bakari Nondo Mwamnyeto, kina Dickson Job, kina Yasin, kina Farid Musa na wengine wote ambao wameenda kwenye majukumu ya timu za taifa, wanapokuwa hawapo wale vijana huwa wanajumuika na kina Mkude na wachezaji wengine ambao wamesalia pale kina Gift Mauya, basi wanafanya mazoezi ya pamoja. Na hata ukitazama hapo kwenye picha inaonyesha vijana mbalimbali wa under 20 wakiwa wanafanya mazoezi pamoja kina Jonas Gerard Mkude, ikiwa ni sehemu ya kujiweka vizuri, lakini pia kuwatengenezea uwezo wa kujiamini ili waweze kutengeneza Yanga bora na Yanga ya kesho. Kumbuka hata kocha Nabi alivyoondoka alisema kuwa ili kuweza kutengeneza timu ambayo ni bora ni lazima uanze kutengeneza kwa vijana, na ndio maana Yanga waliamua kutengeneza timu za vijana, wakaamua kuweka mpaka kocha ili aweze kutengeneza Yanga ambayo itakuja kuwa na msaada wa kesho, lakini pia inaweza kupunguza kwenye fedha za bajeti, kwa sababu tunaona vilabu vinatumia pesa nyingi zaidi kusajili wachezaji wa kimataifa, ili hali ukiwa wanaweza kutengeneza wachezaji wao, pengine kupunguza gharama kubwa ya usajili. Kwa stori zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Scope Media TZ. Yanga tayari imeshaanza kufanya usajili wa Yanga ya baadaye. Nikizungumza hivi unaweza usinielewe, lakini ukweli ndio huo kwamba Dar es Salaam Young Africans tayari wameshaanza kutengeneza Yanga ya baadaye. Hii ni baada ya kocha mkuu wa timu hiyo Miguel GAMONDI kuamua kuwa anafanya mazoezi na vijana wa under 20 pamoja na under 17 pale wachezaji wa timu ya wakubwa ambao wanakuwa wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa na timu za taifa mbalimbali wakiwa wameondoka kwenye timu hiyo, basi wale ambao wanasalia wa timu kubwa huwa wanachanganywa na vijana wa under 20 pamoja na under 17. Miguel GAMONDI amesema kuwa kuamua kufanya mazoezi na vijana hao ni kutengeneza Yanga ya kesho ambayo itakuwa na ushindani, lakini pia kuwatengeneza